Huku maji hamna kabisa huku.
Kuanzia lini?
Yaani maji kutoka yanaweza katoka nyumba za mbele, lakini huku maeneo ya shule ya msingi ukilomba nyumba za katikati huku maji hayatoki kabisa.
Ah, kuna maeneo mengine maji yanatoka.
Ila maeneo hapa katikati maji hayatoki. Mabeni lazima jaa. Lazima jaa. Lazima jaa.
Halo.
Nasema huku maji hayatoki kabisa, yaani mabomba yenyewe mpaka yanakuta.
Ni maeneo gani? Yaani panaitweje hapo? Mitaa gani?
Shule ya msingi Ilomba, kwanza shule ya msingi hapo kwenda nyumba hizo za katikati kuelekea kata ile. Mimi.
Aha, na ni kuanzia lini?
Hii yaani ukaribia ni mwezi wa tatu, maji yana yakitoka labda kwa mwezi mara moja, na penyewe yanatoka usiku saa 8, na penyewe ukibahatisha na penyewe haiishi hata saa, maji yanakuwa yamekata.
Tatizo hilo limeanza lini?
Huu ni mwezi wa tatu saa hizi maji bado yanasumbua. Huko nyuma kidogo kwa yanatoka toka, lakini sasa hizi pana muda mrefu maji hayatoki wala nini.
Na labda pengine mlipata taarifa yoyote kutoka mamlaka ya maji kwamba hapa kuna tatizo?
Kuna siku alituunganisha Mwaipasi hapa, alipiga simu, alimuunganisha na mkuu wa idara ya maji. Tuliongea naye akasema kuanzia kesho maji itakuwa yanatoka kwa wiki hata mara mbili, kila Jumanne na Ijumaa, lakini huku maji hayatoki.
Aha, wakati aliowaunganisha ilikuwa ni muda gani? Umepita kama mwezi au miezi hivi au siku ngapi?
Mwezi umeisha toka alivyotuunganisha.
Lakini bado tatizo liko pale pale.
Bado tatizo ni lile lile, sasa sijajua shida ni nini.
Na maji sasa nyinyi mnapata kutoka wapi huduma ya maji kwa sasa?
Maji tunafuata korongoni maji, na ni mbali maji tunafuata makorongoni. Tena maji yenyewe korongoni mwaka huu ni machache.
Yaani kiukweli ni miezi, yaani sababu kuanzia mwezi wa saba
Ndio.
maji ni kidogo ilitoka kidogo napo kwa ile kwa wiki mara moja, lakini sasa hivi tangu mwezi wa saba huo mwezi wa nane ndio changamoto zilizidi kuongezeka. Huu wa tisa ndio ilizidi kabisa.
Ni Isyesye sehemu gani? Ni Isyesye yote au ni kuna baadhi tu ya mitaa?
Hasa huu mtaa wa Mwantengule.
Mtaa wa Mwantengule.
Mtaa wa Mwantengule.
Aha.
Huu ukanda huu ambao mimi naishi mtaa wa Mwantengule maji ni changamoto.
Na labda pengine mmejaribu kufuatilia mamlaka ya maji?
Watu wanawasiliana nao watu ambao maana mamlaka maji kila ukanda sasa wanaweka mtu wa maji ambaye anakuwa na survey maeneo anazingatia.
Mkuu wa kanda ndio.
Kama vile kwa mfano kata Isyesye kunakuwa na mtu ambaye anadili na maji maeneo hayo, lakini hata ukimwambia naye anakuwa anaeleza maelezo mengi. Yaani tunamfuata hata kumpigia simu kimwelekeza naye anasema kuna majibu atakupa ya kuridhisha, lakini anakuwa naye hana nguvu yoyote. Wale ambao wao kwa maana
Labda yeye ni sababu gani ambayo anaitoa zaidi?
anasema huwa maji yanakuwa yako machache, kwa hiyo wanaenda kwa mfumo wa kugawa kwa zamu zamu, kama labda wagawe upande huu aende upande fulani, upande fulani tena waliishi upande fulani wapate, lakini sisi hakuna kitu kama ni zamu, lakini mbona kwetu zamu hiyo inakuwa inapita muda mrefu.
Okay.
Lakini ukienda kwa upande ule wa kwa anakokaa alikojengea upande ule wa kujenga vitu vya ambavyo wamejenga kule kwa wilaya mstaafu na kidogo kuna kule vitu kule maji yanapewa.
Aha.
Yaani kuna wamekata, yaani kuna baadhi ya maeneo maji hayapatikani kabisa.
Na sasa huduma ya maji mnaipata kutoka wapi kwa sasa?
Sasa hivi hapa tunategemea kisima. Yaani kuna dada moja hata bahati kule juu ndio yeye amechimba kisima. Kwa hiyo tunanunua ya kununua. Anatuuzia ndoo moja shilingi 100. Kwa hiyo tunanunua maji ya kisimani. Maji ya bomba unaweza kumaliza nini hata wiki tatu yakatoka mtu mmoja kidogo, baada ya hapo yatakatika na mpaka na maji. Hata ukipita kule mabomba ni kama mapambo tu. Kwa hiyo tunatumia maji ya asilimia kubwa tunatumia ya kisima. Kuna dada moja kana kisima. Ndio anatuuzia ndoo moja shilingi 100.
Ni sauti za baadhi ya wakazi wa maeneo ya mtaa wanaoita wa Mwantengule na maeneo jirani na shule ya msingi Ilomba jijini Mbeya, ambao wamepaza sauti zao kuhusu ukosefu wa maji na hadha wanayoendelea kukumbana nayo. Ujumbe wako ni muhimu sana, tukajadiliana tukashirikishana kuhusu Haki Maji kwa Binadamu, na tutakwenda kuzungumzia mengi na zaidi tukigusia huduma ya maji katika mkoa wa Mbeya na maeneo mengine. Hivyo basi, stay online, endelea kuwasha data yako, tuendelee kushirikishana. Mkutano wa Umoja wa Mataifa mwaka 2023, maji chemichemi ya matumaini. Katika maadhimisho ya mkutano wa Umoja wa Mataifa wa maji kwa mwaka 2023 ambao umefunguliwa rasmi Machi 22, ambayo ni siku ya maji duniani kwa mwaka 2023 huko New York, Marekani. Baba Mtakatifu Francisco alitumia fursa hii kuandikia barua waandaaji na washiriki wa mkutano huo akikazia umuhimu wa maji kuwa ni chemichemi ya matumaini katika kukabiliana na changamoto mamboleo sanjali na utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote. Hakika ni matumaini. Familia ya Mungu, ni matumaini yangu umefarijika kuhusiana na makala hii ya maajabu ya uumbaji, na tukiangazia zaidi kuhusiana na haki maji ambayo tunasema ni msingi wa binadamu, lakini vile vile na maendeleo. Ninashukuru sana kwa kushiriki sote. Nikukumbushe umuhimu wa kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Ninakuacha kwa muda huu uendelee kufuatilia habari nyingine mbalimbali kupitia Upashanaji Media. Ninaendelea kukusii usiache kupitia, kuangalia na kuacha maoni yako. Asante, baadaye.